Ya pesa nzuri, unaelewa? Yaani mazingira iko mazuri, lakini kuna wale wenye hawana kazi hapo hapo USA, hapo hapo Canada wako, lakini sio eti serikali ndio inakosa kuwapea kazi, no.
Wako wengi.
Kazi ziko, hiyo ndio akili yao hawajaweka bidii.
Hawajaweka bidii.
Sasa ukikuja huku kwetu, tuachane na maisha kule, ukikuja kwetu Afrika, serikali haiweki mazingira mazuri, unaelewa?
Afrika.
Sasa hiyo kazi unataka ufanye wapi? Wasomi wangapi wako mjini?
Lakini si serikali, unaona watu wanasema serikali haina kazi, watu ndio wanatengeneza makampuni kwa ajili watu.
Si hivyo, si hivyo, no.
Unaona
Unaona kampuni juu ikuje kwa nchi, inabidi serikali iweke mazingira mazuri.
Iungane na serikali.
Ni kama vile mimi naweza kuja nafungua kampuni yangu, kiwanda tu naweka pale, kiwanda inahitajika wafanyakazi 100. Naanza kiwanda sasa, serikali inaweza amua nifungie kiwanda mimi, unaelewa?
Nakuelewa.
Inaweza amua nifungie kiwanda ama inaweza nipiga taksi nyingi kiwanda nifunge, lakini serikali ikipiga taksi ndogo kwa kiwanda,
Utaajiri
ikipiga tax ndogo kwa kiwanda changu, manake inaruhusu vijana wapate kazi pale, unaelewa?
ndogo.
Sasa serikali nyingi za hapa kwetu Afrika wanabania wawekezaji, yeah.
Afrika. Wanabiashara.
Wanawabania aje? Wanaona wewe ukiingia kwa mjini uanze wekeza pesa, na kuna wale watajiri wa kitambo, tena unafanya business moja na wale matajiri, watakufungia wewe, yani wewe watakubana sana, wewe usiendelee, ule endelee. Ndio maana unaona Afrika sisi tungali ngumu sana kuendelea, na ukikuja angalia kwa nchi kuna matajiri wachache one wa eo tu eo kila siku watabaki kuwa matajiri Afrika. Lakini majuu Elon Musk ako na uwezo wa kuwa tajiri number one USA.
Duniani, si duniani.
Naongelea kwa USA. USA. Elon Musk alikuja alikuta Bill Gates ni tajiri, alikuta Bill Gates.
Tajiri.
Elon Musk alikuta matajiri kibao hapo USA.
Na huyo Bill Gates alikuta matajiri bado.
Bill Gates naye alikuta matajiri.
Okay.
Sasa unaona maana nchi inazalisha matajiri kila baada ya miaka 10, tajiri wakubwa duniani.